Kwa ofisi hiyo magari yenu hiyo, sisi tutapata tuitoa hapo. Nyinyi.
Unajua serikali, mtu anaenda wakati wa elections amesimama hapo, ananunua kura, ananunua watu, analeta vurugu, watu ati watawanyike, wachukue hizo kura, wafanye nini? Na hiyo kitu tunaona kama ikiendelea sana 2027, 2027 watu tutaumia.
Same same.
The same same thing tusipo kwa ground, tusiposimama imara, citizens wa Kenya wenye tuko, tusiposimama imara, hatutaweza kumuotoa huyu mtu ambaye ametusumbua hii Kenya na huyu wa one term huyu anasema yeye one term, si one term, lakini anaweza shutuka, vitu vinaweza kuwa mgeukia vibaya sana, na hiyo one term hata anaweza kosa kumaliza hii term yenye anafanya. Kwa hivyo tusimame imara. Narudi kwa kiongozi wetu ambaye ni Gachagua, tunampenda si pia tunampenda, lakini sasa kitu ningependa kusema ni ya kwamba unajua ukiwa kiongozi unacheza vitu zako kama kiongozi, you play safe, play smart. Manake wakati unaropokwa, ukiongea maneno, ukirusha maneno, watu wanakuchukua ni kama umetumwa, na tena chama chenye umesimama ndani wewe ndio unakirudisha wapi? Nyuma.
Chini.
Chama ikitaka iende mbele, measure your words. Bwana Gachagua, tunasema measure your words. The journey tuko nayo saa hii, ni sisi DCP na ODM. Tunaona ODM upande iko, lakini ikisimama imara, najua ikirudi na ikue pamoja na hii DCP vile tunaongea hivi, na ipambane na government, my friend, Ruto will go home very early in the morning.
Itarudi, itakuja, itakuja. Mapema.
Very early in the morning. Kwa hivyo tusimame imara. Wakenya ningewaomba, ninawaomba muwe na msimamo na kura zenyu mjue mahali mtaweka. Mambo ya one term iko tu, hatuta stop kusema one term, tutasema one term, one term, one term, one term, one term, na mambo yetu itasonga mbele.
One term, one term, one term. Yes.
Yes, Kenya must change. Yes, it must change.
Lazima.
Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Power. Mimi naitwa Isaiah Muthengi, incoming Q Ward MCA 2027, na leo nina furaha kubwa sana kufika hapa Bunge la Wananchi kuongea na wabunge hapa Bunge la Mwananchi Githurai. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba siasa hapa nchini Kenya ni siasa ambazo zimetapeliwa, ni siasa ambazo wale viongozi wazuri hawajawahi chaguliwa, lakini nina imani kwamba siku moja wananchi hawa watachagua viongozi wao wa kujitakia na wale viongozi watakaowafanyia kazi. Mimi sitaki kupiga siasa ya ukabila ama kupendelea ama kuchukia. Nataka kusema hivi, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, kwa sababu kuna Mungu anasaidia wale wanyonge. Mimi naomba hivi, nchi yetu ya Kenya tupate viongozi ambao watatukomboa na tufanyie kazi bila kulazimishwa, bila kusurutishwa, bila kufanyiwa ama kufanyiwa mambo mabaya ili ama kulazimishwa ili watufanyie kazi. Nasema hivi kwa sababu gani? Tumeona kumekuwa na changamoto nyingi sana tangu Mheshimiwa William Ruto apate uongozi, tangu aapishwe hapa nchini, kupitia kwa naibu wake kumng'atua kwenye uongozi, imekuwa kazi kubwa sana na imekuwa siasa kubwa sana. Mimi nataka kusema hivi, mimi naomba Wakenya hivi, Wakenya wawe watulivu na wachague viongozi wazuri. Hata msiangalie viongozi wa huko juu, hata msiangalie rais, hapana, angalieni huyu MCA. Kama mimi kijana mdogo, kwa sababu nimeona vijana wengine wanachapa kazi, akina Babu Owino wanachapa kazi, akina Ndindi Nyoro wa kule Kiharu Murang'a kule anachapa kazi. Naomba akina Peter Salasya, vijana wanachapa kazi. Mimi nimejitoa muhanga, hata kama kuna jenzi wengine hawajitoi. Mimi nimeamua kujitoa muhanga, kujitolea ili nifanye kazi. Na mimi sitaki kuja na Godfather. Mimi sitaki kuja na Godfather. Mimi nakuja na wananchi hawa na Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka kuahidi hivi. Sitaki kuahidi barabara juu ya barabara nyingine. Sitaki kuahidi mambo sitaweza. Mimi nataka kusema hivi. Ikifika miaka 3 kama sijafanya kazi, mimi mnichukue, sina nguvu, niko na kilo 59, mnihang pale roundabout. Nionekane hapo niwe mfano kwa viongozi wengine wafanyi kazi.
Wale wakora.
Wale viongozi wafanyi kazi niwe mfano kwao. Na nasema hivyo kwa sababu nitafanya kazi.
Sina wasiwasi, sina pressure. Kwa sababu gani? Mimi sishindani na mtu, ninashindana na shinda za watu hao, kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa kwa shinda, nimelelewa kwa matatizo. Nimesoma hapa Kenyatta University, nikikaa hapa Q Ward kutoka 2015 nimekuwa within, najua shinda za hapa. Wengine walienda wakakuja hakuna kitu walifanya. Sasa ndio unasikia wanatajwa tajwa. Ulikuwepo Q Ward, ni kama mambo mengine ni vile Mungu tu aliumba, haijawahi badilika. Jameni, mambo kama haya tunayaachia Mungu. Na yote 9 10 ni kwamba bunge libarikiwe na wananchi wa Kenya, wananchi wa Q Ward wabarikiwe zaidi. Asanteni sana.
Power.
Bunge power.
Power.
Acha kwanza nianze na venye Gachagua tu ameongea tu leo. Kukaribisha Babu Owino, Sifuna, wao ukiona ODM inakufa usikufe nayo, we toka tu ikufage peke yake. Ukiona hata chura ukirusha kwa maji moto isikie hiyo maji ni moto, huwa inaruka tu. Hata wewe ruka tu kama chura, usikuwe mjinga. Chama hiki Bwana Sifuna, ukuwe mjanja. Sasa na hakuna pahali Gachagua alisema ati DCP ni ya Wakikuyu. Wewe umeona Kakamega ODM hata hatujui ilikuwa namba ngapi. Karibu hata imesahaulika huko, ilikuwa imezikwa. Kwa hapa Narok hata ODM haijulikani hata kama inakuwaga. Yaani ODM imeisha na imeisha kabisa. Na ukikaa ukiendelea kuselect hapo, wewe utakuwa namba 15 huko kwa ODM. Usimame na ODM senator hapa Nairobi. Ingia DCP. Negotiate na Gachagua, pewa ticket, simama ama ingia Wiper, ingia chama yenye inakura.
Tukuchague.
Usikae hapa lega lega maembe maembe na wewe ni kiongozi mjanja. Kiongozi mjanja kama wewe unakuwa mjanja na the situation venye kunaenda. Kitu kingine nataka kuingilia hao wanasiasa wenye wamekuwa wakisema ati Gachagua alisema DCP itachukua chama zote, viti zote Nairobi. Kwani mnadhani kazi ya wanasiasa ni gani? Yaani wewe ulale ukuje ati uchaguliwe ati juu ni mtu afanye siasa. Wewe amka asubuhi utapiga siasa. DCP simamisha wake, mwingine simamisha wake, Jubilee simamisha, ODM simamisha, mnyoroshe venye mlionyorosha hapo hivyo Kariobangi. Hata mmefunzwa.
Na mbele. Vile tunaonyesha mbele.
Mbere Ruto hata yeye mwenyewe anajua huko amesha lose. Venye zile vote alikuwa nazo, saa hii angekuwa na 80% ya Mbeere. At least ungekuwa unasema Ruto, wewe ni enyewe wewe utapita.
Si mlima ilienda.
Lakini saa hii kupita na less than 50% ya total vote.
50%. How?
Less than 50% ya total vote za Mbeere.
How?
Ai, Ruto tafadhali wewe umeisha.
Si mlima ilikuwa imeenda.
Mlima ilikupea 80%, over 80% ya mlima tulikupea. Saa hii wewe mwenyewe unajionea Mbeere yenyewe ilikupea 90%, saa hii inakupea 40%.
Point of correction.
Wewe umeisha hivyo.
Point of correction.
Na hivyo ndivyo wanasiasa huisha.
Ezo na point of correction.
Mheshimiwa, swali.
Kwenda correction.
Uliza swali bwana mheshimiwa.
Umesema Mount Kenya ilipatia Ruto ngapi?
80% ya total vote za
Ya ngapi?
wao saa hii walipata 15,000 na Newton Kalisha akapata 15,000. Waliachana na 400 vote.
Umesema Ruto alipewa 80%.
80% ya 2022.
2022.
Yes.
Kura ngapi?
Over almost 4 million.
4 million.
Yes.
Are you sure?
Zilikuwa zinaelekea almost 4 million.
Yeah, that
Amesema almost
2.9, mheshimiwa. Tunapendanga ukweli.
Wewe
2.9 ndio mlipatia Ruto.
unajua Kiambu peke yake iko na 2 point something million.
Mheshimiwa, enda uangalie kura mlipatia Ruto ni 2.9. Tuongee ukweli.
Ni sawa, bora alipewa 80% ya total ya votes za Mount Kenya.
the
Haikukuwa 80.
Hiyo ndio tunaongelea, si hata tuongelee hesabu.
80% alikuwa ya Mount Kenya.
Haikukuwa 80.
80%.
80% and above.
Mheshimiwa amesema 80%. Hiyo ingine hatujui, tutahesabu.
So tumetosheka na hiyo jibu.
Hiyo ingine tutahesabu.
Hujajibu.
Tunataka kuambia Bwana Ruto, tafadhali we kubali tu unaenda nyumbani. Hapa hakuna ati kutafuta wakati mwingine. Hii ushaenda. Ushaenda. Tafadhali usitupige tear gas tu, usipige watoto tear gas kwa kanisa. Kama unataka ukubali, hata wewe ile wakati ulipigwa na tear gas pale hapa hivi Kiambu, tulikemea hiyo kitendo na Uhuru hakukupiga tena na tear gas.
Kamwese.
Aliachana na hiyo maneno. Tafadhali usitukumbushe mambo ya 2007.
Seven.
Kwa sababu ukitukumbusha hapo usahau sisi Wakikuyu tunajua kujipanga mapema.
Unajua kujipanga, my friend.
Na tutajipanga, tutastukia tumejipanga na hautapenda.
Sisi ndio serikali.
Na nataka naacha nimalizie hapo na niambie Ruto jipange.
Tuendelee, tuje mbele.
Wanabunge hoi.
Oi.
Bunge hoi. Mimi naitwa Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior, na mimi nina furaha kubwa sana kufika hapa Bunge la Mwananchi Githurai Official. Nina mambo machache ambayo nataka kuongea. Jambo la kwanza, mimi kwanza napongeza Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuenda kuungana na wale viongozi wengine wa kimataifa ama wa mataifa mengine kule Marekani kuweka sahihi ule mkataba ama ile peace treaty ili tuunganishe wale ndugu zetu wa Kongo wawe na amani, na ni jambo nzuri kwa kiongozi wetu kuongoza taifa kuona kwamba bara la Afrika lina amani. Nirudi hapa nchini, kuna watu ambao si wanademokrasia, watu ambao hawezi kubali kushindwa. Ni vyema tuwe wanademokrasia wa kukubali kwamba asijekubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindi.
Inakuwa hivyo. Na mimi nawaonea huruma watu ambao wamebwawa kule kwenye by elections ama uchaguzi mdogo, especially kule Mbeere North. Mimi nataka kuwakumbusha bana, naibu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ni wakili. Mimi nawakumbusha Profesa Kithure Kindiki, His Excellency Professor Kithure Kindiki is a lawyer, an international lawyer on human rights. Kwa hivyo kama mmemwaweza kwa kisiasa, sasa mnaenda koti kufanya nini? Mnaenda koti kufanya nini? Mtampata hapo. Mtampata hapo. Is a lawyer. So mjipange, mjipange kwa sababu naona mambo si mazuri sana. Mjipange kisiasa na kisheria.